Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Siku ya leo tarehe 16 ya mwezi Julai mwaka 2020, mkuu wa wilaya ya Kisarawe inayopatikana mkoa wa Pwani jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, namzungumzia Jokate Mwegelo, ametupa historia ya maisha yake ya shule. Unajua kila mtu ana historia ya maisha yake ya shule. Kuna wengine kipindi wako shule walikuwa ni wakwapuaji wa barafu au ice cream za watu. Akikukuta unakula ice cream basi anaikwapua alafu anaenda kuilia mbele huko. Kuna wengine walikuwa ni uwezo wa madaftari au uwezo wa penseli au uwezo wa zile pen, anakuibia alafu anaenda kuandikia yeye. Yani wao walikuwa wanunui kabisa zile pen au madaftari. So kila mtu ana historia ya maisha yake ya shule. Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Jokate Mwegelo leo hii ametupa historia ya maisha yake ya shule. Unaweza ukajiuliza kwa nini ametupa leo hii tarehe 16 ya mwezi Julai. Ni kwa sababu leo hii ni siku ya Alhamis au nyewe wazungu mnaita Thursday. Jamani, Thursday siku hizi imetengwa na kuwa siku ya kukumbuka yale matukio ya nyuma ambayo ulishawahi kuyafanya. That's why wameita TBT, Throwback Thursday, na sio Tabata. Kuna wengine wanaitaga Tabata. Na hii ilianza mwaka 2006. Kuna blog moja ilikuwa inaitwa Nice Kicks. Hawa watu walikuwa wanaposti viatu vya wachezaji wa basketball vya zamani, walikuwa wanaviposti. Ilikuwa ikifika siku ya Alhamis basi wao wanaviposti na wakaita hiyo siku Throwback Thursday. That's why up to date tunaita TBT, not Tabata au sijui Tebete au kirefu ambacho wewe ulikuwa unakidhania. Ni siku ya kukumbuka yale matukio ya nyuma ambayo ulishawahi kuyapitia. Na leo hii Jokate Mwegelo ametupa historia ya maisha yake ya shule. Bila shaka unatamani sana kuijua, so nisikilize hapa mwanzo mpaka mwisho, utaifahamu kwa kina au kindakindaki historia ya maisha ya kweli kabisa ya shule ya mkuu wa wilaya Kisarawe, DC Jokate Mwegelo. Bila kupoteza muda, naomba nikusomee posti yake ya kwanza kabisa aliyoiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kila posti ilikuwa na ushahidi, maana wahenga au wazee wetu wa zamani walikuwa wanatuambia mi shuleni nilikuwa nakuwa wa kwanza alafu hakuna ushahidi, ukute alikuwa anakuwa wa mwisho huko. Jokate Mwegelo mkuu wa wilaya alikuwa anatupa na vithibitisho. Naomba nianze kama ifuatavyo. Posti yake ya kwanza aliandika hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba form 4 mtihani wa NECTA kutoka Mtakatifu Anton Mbagala, nilipata B ya physics, A ya biology, A ya chemistry na kupelekea kuchaguliwa form 5 Msalato Sekondari mkoani Dodoma. Kipindi hicho Dodoma lilikuwa sio jiji, ilikuwa ni mkoa, ulikuwa ni mkoa wa kawaida. So alichaguliwa Msalato Sekondari Dodoma kusoma mchepuo PCB. Nilibadili maamuzi na kusoma art Loyola High School kwa SJ. Ilikuwa big deal kwangu mtihani wa moko au mkoa kushika nafasi ya pili kimkoa Dar es Salaam kwenye Kiingereza na kutokea kwenye gazeti la shule la Forever Loyolite. Hebana, sio poa. So alishika nafasi ya pili kwenye Kiingereza mkoa mzima. Ebana, kuna wengine wakitupa historia ya maisha yao ya shule ni vichekesho kweli kweli. Ukuta walikuwa wanakuwa wa mwisho huko. Unajua kuna baadhi ya shule zilikuwa zinawatenga wanafunzi kutokana na kiwango chake cha ufaulu. Kuna wengine walikuwa wanakuwa sijui form 4A, kuna wengine walikuwa wanakuwa form 4B, kuna wengine walikuwa wanakuwa mpaka form 4F. Sasa wale wa F kidogo akili zao zilikuwa ni zile namna gani na namna vipi, ila kwenye maisha kila mtu ana ruhusa ya kutoboa. Ukute wale ambao walikuwa wanakuwa wa kwanza kwenye maisha right now, mtu ambaye alikuwa anakuwa wa mwisho amewazidi. Ila mheshimiwa mkuu wa wilaya DC Jokate Mwegelo, yeye shuleni alikuwa very bright na alishika nafasi ya pili kwenye Kiingereza kimkoa, mkoa mzima. Hata mimi sijawahi kufanya hicho kitu. Akaendelea kuandika kwa kusema kwamba wanafunzi wenzake au classmates wenzake au marafiki zake sasa hivi wengi wao ni madokta na wamespecialize kabisa. Mfano akawataja hapa ni Dr. Anet Kesi, Dr. Edwin Mutabazi, Dr. Neema Nalitolela, Dr. Judith Boshe, Dr. Linda August na wengineo. Amewataja hapa. So amedai kwamba alishika nafasi ya pili kwenye somo la Kiingereza kimkoa na ametuonyesha ushahidi hapa kwenye jarida la shuleni kwao au gazeti la shuleni kwao wameandika hapa nafasi ya kwanza HGL, First in history, mtu wa kwanza kwenye somo la Kiswahili alikuwa ni Agata Mwangabaga. Alafu kuna mtu ambaye alishika nafasi ya kwanza kwenye somo la biology alikuwa ni Charles Kainkwa, alikuwa PCB. Alafu Godlove Kansari alikuwa ECA, alishika nafasi ya kwanza kwenye economics. Alafu Jokate Mwegelo, yeye alikuwa anasoma HGL, alishika nafasi ya pili kimkoa kwenye somo la Kiingereza. Sio poa. Alafu Godlove Kansari akashika nafasi ya pili kwenye somo la commerce. So alishika nafasi ya kwanza kwenye economics na nafasi ya pili kwenye commerce kimkoa. Godlove alikuwa na balaa huyo. So ametuonyesha na ushahidi kabisa na picha hizi hapo kama unavyoziona. Hili ilikuwa ni gazeti la shuleni kwao. Wakaandika hapa sijui it was a surprise for me na maneno mengine mengi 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 kuhusu Jokate Mwegelo. Inaonekana hayo ni maneno ambayo aliyaongea Jokate Mwegelo. Picha nyingine ya tatu ni hii ambayo unaiona hapo, alikuwa Loyola High School. Kama unavyomuona alikuwa ni msafi kweli kweli. Ni wale wadada ambao walikuwa wanachomekea kama chemri. Ebane, kuna picha nyingine akashare na sisi maisha yake ya sekondari. No, yalikuwa ni maisha yake ya primary. Huko sasa kwa historia za watu wengi ni vituko kweli kweli. Ila yeye huwezi amini alikuwa ni dada mkuu. Ameandika hapa TBT nikiwa kidato cha tatu, ilikuwa ni kidato cha tatu kumradhi, katika shule ya sekondari Mtakatifu Anton Bagala. Wanafunzi wenzangu wa kidato cha kwanza mpaka sita walinichagua kuwa kiongozi wao, nafasi ya dada mkuu msaidizi, ila nikawa pia dada mkuu baada ya dada mkuu kuhama shule. Alikuwa ni sister, hivyo akahamishwa shirika na hivyo kuhama shule. Kwenye picha na kaka mkuu msaidizi tukisoma risala kwenye mahafari. Ni mahafari au mahafali? Akaonyesha kumkumbuka hapa aliyekuwa kaka mkuu wake, anaitwa Mbena. Umepewa mashavu hapo bwana Mbena. So alipewa mashavu bwana Mbena. Huyo jamaa ambaye unamuona akiwa na Jokate Mwegelo anaitwa Mbena. Amepewa mashavu na mkuu huyo wa wilaya sasa hivi wa wilaya Kisarawe inayopatikana mkoa wa Pwani nchini Tanzania. So hapo alikuwa dada mkuu msaidizi wa shule hiyo ya Mtakatifu Anton Mbagala. Jamani, sio poa. Makofi kwa Jokate tafadhali. Lakini hakuishia hapo, alisema pia baada ya kufika advance kwenye shule ya Loyola, anasema kwamba wanafunzi wa Loyola walinichagua kuwa dada mkuu. Nakumbuka nilipokuwa naomba kura, wanafunzi walipiga kelele, usiongee sana bana, ushapita. Nilikuwa mdogo mdogo wa umbo na walimu hawakuwa na imani sana na mimi kama nitaweza kuongoza shule nzima, ila wanafunzi wenzangu walinitia moyo. Vijana tukiaminiana tunaweza. Jamani, kwenye picha ametuonyesha na uthibitisho. Uzuri wake sio kama wahenga wa zamani wale, oh nilikuwa wa kwanza, oh nilikuwa na akili sana shule, alafu hakuna uthibitisho. Jokate Mwegelo alikuwa anatupa na uthibitisho hapa kama unavyoona, Jokate Mwegelo the head girl. Jamani, sio poa. Makofi kwa Jokate tena tafadhali. Kwa namna hiyo Jokate hajaanza uongozi leo wala jana. Uongozi wake ameuanza kitambo kidogo, tangu akiwa anasoma elimu ya primary, secondary, hata advance pia. Chuoni hajatuonyesha hapa, lakini huenda pia chuoni mambo si haba. Kule nako mambo yalikuwa ya kitaradadi. So uongozi uko damuni, and right now ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe inayopatikana mkoa wa Pwani nchini Tanzania. Sasa wewe ndugu yangu, hujawahi kuongoza hata familia ya kwenu, hujawahi kuongoza hata, hujawahi kuteuliwa hata kuwa monitor class au monitress katika darasa lako kule ulikokuwa la pili A, sijui la kwanza C, hujawahi ndugu yangu. Alafu leo hii unataka kuongoza watu wazima kweli? Uongozi inabidi uwe ndani ya damu yako. So Jokate Mwegelo uongozi aliuanza kitambo kidogo, alikuwa kiongozi tangu kitambo, and up today Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aligundua kitu ndani yake na kumteua kuwa mkuu wa wilaya Kisarawe huko mkoani Pwani nchini Tanzania. Nataka kusikia historia yako kidogo, maisha yako ya shule pia yalikuwaje kuwaje? Usinifiche, nijuze kitu cha kweli kabisa kuhusiana na maisha yako. We kipindi uko shule ulikuwa mtu wa aina gani? Je, ulikuwa ni wale watu ambao wanakuapua wenzao barafu au ice cream wakinunua, au ulikuwa ni wale watu ambao Wanawaibia wenzao pen au madaftari wakinunua? Nijuze hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Usione aibu kusema historia ya kweli kabisa ya maisha yako shuleni. Kuna ndugu zangu wale walikuwa wanapiga chaka sana, yani wao walikuwa wafiki shule walikuwa wakifika njiani wanaingia vichakani huko, hatujui wanaelekea wapi. Kuna wale ndugu zangu ambao kuwa nafasi ya 50 ilikuwa ni shida. Jamani, tuambizane ukweli. Hem, niambie ukweli hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Alafu mimi pia nitakwambia ukweli wangu. Jina langu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.